Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Simba ilipokuwa inaingia katika hii hatua ya makundi kwenye ligi ilikuwa inatoa vipigo vya kutosha na neno biliani lilikuwa linatamba vibaya mno, sijui umeelewa.
Yeah.
Lakini this time wanakwenda kuanza hatua ya makundi, ushindi unakuwa wa mbinde, watu wanatoka pale wameshikilia mioyo namna hii, pointi tatu zitapatikana zipatikane. Tofauti ni kwamba wakati ule ilikuwa klabu bingwa hatua ya makundi, this time kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kuna kitu tofauti tutakiona au bado Simba ni ile ile kwenye michuano ya kimataifa?
Uzuri wa mchezo wa mpira wa miguu hakuna miujiza. Huwa inatokea lakini haiwezi kutokea kila wakati. Kwa hiyo tunachokiona ambacho Simba wanakifanya kwenye kuanzia msimu umeanza ndicho ambacho tunaweza tukakitarajia kwenye mchezo wa leo, kwa maana kwamba Simba toka wameanza walianza kwanza wakiwa wanashindana kwenda makundi Champions League. Walianza vizuri mechi ya kwanza, lakini mechi ya nyumbani ikaja ikaleta majibu tofauti. Baadaye wameangukia kwenye shirikisho. Ukiangalia mwenendo wao hauoni kama unaweza ukalinganisha na Simba ya msimu uliopita, kwa maana kwamba kwenye michuano ya kimataifa na ligi pia ya ndani. Kwa hiyo kwa maana hiyo hatutarajii kuiona Simba ile ambayo ilikuwa ikicheza group stage kwenye michuano ya Champions League, lakini tutarajie kuiona Simba ambayo ina uzoefu wa kushiriki michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba inaweza kutafuta matokeo na kuyapata, lakini anaweza kuwa yasiwe kwa hali ile ambayo watu walikuwa wamezoea, kwa maana labda timu imecheza vizuri sana, imewa outplay wapinzani, lakini kikubwa kwa sababu michuano hii inahitaji uweze kuvuka group stage, unahitajika kupata pointi zako hasa za nyumbani, kwa sababu pointi za ugenini wakati mwingine mpira wa Afrika unakuaga na nyakati katili, kwa maana kwamba kuna viashiria vingi vinaweza vikapelekea ukapoteza matokeo, japo ndani ya kiwanja unaweza kuwa imara.
Mataifa.
Kwa mimi naona ni mchezo ambao kwa Simba wanahitaji tahadhari kubwa, kwa maana kwamba wasitembee na kile ambacho kilipita. Yaani
Leo waje huu ni mchezo mwingine.
mchezo mwingine, timu ni nyingine, sio timu ile ambayo ilikuwa inashindana Champions League. Inawezekana wachezaji ni wale wale, lakini namna ambavyo wanavyoshindana ni tofauti na wakati ule. Ukiangalia wachezaji wengi wanajaribu kutafuta fomu yao ambayo walikuwa nayo, kwa sababu Simba ilikuwa na nyakati nzuri kwamba wachezaji takriban 80% walikuwa kwenye top form kwa misimu mitatu iliyopita. Lakini kama ilivyo, kuwa namba moja sio kazi, kazi ni kumaintain kuwa namba moja, ndio kitu ambacho kinasumbua. Kwa hiyo walishafika kwenye top, lakini kukaa pale imeshindikana, inabidi warudi chini ili waweze kupanda. Sasa watapanda lini, watafika tena kwenye kile kiwango, ni kujaribu kupata matokeo kwa namna ambavyo itawezekana, ili ikifika nyakati hizo zisiwakute kama wako mbali sana. Kwa hiyo mimi nategemea mchezo ambao utakuwa inawezekana usivutie sana washabiki, lakini mwishoni unaweza ukawa na matokeo mazuri kwa upande wa Simba.
Kwa hiyo silaha waliokuwa nayo Simba ni ya uzoefu wa mashindano, wanajua mashindano tunachezaje, tunataka nini, ndicho ambacho kinaweza kikawasaidia.
Ya uzoefu. Ya ndio silaha kubwa ambayo inaweza ikawasaidia mchezo wa leo.
Lakini biliani
Biliani silitarajii kwa sababu bado kuna pressure unajua ya kujaribu kurudisha imani za watu.
kwanza kila mchezaji anakosa ile hali ya kujiamini.
Kuna kurudisha imani za watu kwa namna gani tunaweza kupata matokeo comfortable. Kwa hivyo kama mchezo utaenda dakika 30 bado hakuna matokeo, watu bado wana memory mbaya wana kumbukumbu mbaya za mechi 3, 4, 5 zilizopita. Wanairudisha pale na inakuwa inawezekana watu walikuwa wanashangilia wakakaa kimya, wamejishika tama, huyu kashika kichwa, yani vyovyote.
Mwisho wa siku wanasubiri goli tu.
Kwa hiyo mnajikuta mnacheza wenyewe tu kule, wanasubiri goli. Kwa
Mna mashabiki 35,000 juu, lakini mnaweza mkaja kama mpo mazoezini tu.
kama mko kwenye mazoezi, yani mnachokiongea Kika.
Wewe ukimwambia yule pale kitu mnasikiliza. Wakati kuna hali ambayo wakati mwingine hata filimbi ya mwamuzi huisikii vizuri.
Mwamuzi anaenda kubadilisha filimbi kuna wakati.
Okay, labda nikikupa nafasi moja ya yani ungetamani kwa wewe, labda wewe ungetamani kuona kikosi cha Simba leo kinapangwaje?
Mimi nadhani kwa sasa hivi kwa Simba ukiangalia wachezaji watano wanawakosa kwenye mchezo wa leo, kwa hiyo unaona wana mapungufu. Wamebaki golini nadhani Aishi bado ana deserve kuendelea kuwepo. Lakini kwa sababu ya michuano na uzoefu, kulia bado Kapombe mimi nitampa nafasi
Kwa nafasi ya kulia bado utampa nafasi Kapombe.
kulinganisha na msaidizi wake ambaye ni kumpa mzigo mzito.
Mwenda.
Ukiangalia tu kwenye ligi bado anapata tabu. Kwa hiyo unaweza ukampoteza kwa namna hiyo. Ni bora Kapombe aanze, kama itashindikana aingie acheze.
Ndo aingie.
Lakini kushoto Shabalala, katikati pale Onyango na Inonga nadhani wanacheza vizuri katikati kwa sehemu ya ulinzi. Kwenye kiungo pale hawana machaguo mengi Simba, kwa sababu wana Mkude, wana Mzamiru, alafu wana Kanuti ambao wako fiti na Bwalya ambaye ndo alikuwa anategemewa kama mbunifu pekee katika hao viungo nilowataja.
Ambao ndo wako fiti. Katika utaja wote mbunifu Bwalya peke yake.
Kwa hiyo sasa wanaanza na maana na viungo wawili kama ambavyo wamekuwa wakianza. Kikubwa ni kwa ajili ya kutoa ulinzi wa kutosha, kwa sababu mwisho wa siku hata mkidraw bila bila bado mmepata point. Kwa hivyo
Jambo la kwanza kuhakikisha goli alifungwi kwenu.
ni kuhakikisha kwa ajili ya kurudisha kujiamini kwa timu. Yaani kwa timu kama Simba ilivyo sasa hivi ikitanguliwa goli mtihani mzito.
Mtihani.
Bora iwe inatafuta mpaka dakika 90. Kwa hiyo ina maana pale Kanuti na Mkude nadhani wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kwa sababu Kanuti yeye ana uwezo wa kutembea kufika box ya kwao na box ya mpinzani. Lakini kwenye sehemu ya kiungo mshambuliaji nadhani hawana machaguo mengi. Machaguo yaliyoko ni Bwalya either ili au mtoe Sakho pembeni aje acheze kama kiungo mshambuliaji, kitu ambacho pia pembeni unahitaji uimara, kwa maana kama timu pinzani always inakuja kwa ajili ya kudefend. Kwa hiyo ili uweze kuwafungua ni lazima pembeni uwe na watu imara ambao anaweza kuvuruga utaratibu wa timu pinzani. Kwa hiyo nadhani Bwalya atakuwepo hapo ni kwa sababu kwa sasa hivi hakuna chaguo lingine. Lakini kulia na maana anaweza kwa Sakho katikati kwenye striking hakuna namna, ni Kagere ndio ambaye kwangu mimi angeanza kwa sababu ya ile converting chances ya kwake na wenzake ambao anacheza naye.
Kwa sasa hivi yeye yuko vizuri zaidi.
Yeah, ukiangalia yeye ana goli 4 at least kwenye ligi, yeye ndo anaonekana striker yuko vizuri. Kwa hiyo na Dilunga ambaye amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kwenye kudefend na sehemu ya katikati ya kiwanja. Nadhani kwa kikosi hicho wanaweza kuanza nacho.
Kikianza nacho hicho walau yani kwa uzoefu waliokuwa nao lolote linaweza likatokea.
Yeah, lote. Yani, leo Simba wanahitaji sana uzoefu kuendea mchezo huu kwa sababu ya kupambana na pressure ambayo itakuwepo kwa mashabiki ambao wameshapoteza imani, lakini pressure ya ndani ya kiwanja ambayo ni kujaribu kurudisha imani kwa mashabiki.